Kampeni nyingi za kitaifa ni kurudi Eden. Baadhi ya wataalamu wa lishe wanasema hivyo, wanatamani kurudi Eden, labda kuna jambo tumepoteza, na ndio maana sisi tunapita kwa baadhi ya watu ambao wana unaofahamu zaidi au wametutangulia kwa maarifa kuhusiana na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumba. Hapa ni maonesho ya kitaifa ya teknolojia ya madini katika viwanja vya Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Geita, na mimi ni Dennis Mwasalanga. Nakutana na mmoja wa wajasiriamali na tunatamani tusikie kuna nini mezani kwake. Dada, habari yako?
Salama kabisa. Naitwa Lea Mayaya, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Heaka Company Limited. Tunajihusisha na usindikaji na ongezaji thamani wa mazao ya chakula upande wa viungo vya chakula na unga wa lishe. Kilichonileta Geita ni kuleta hizi bidhaa za usindikaji. Tunazo tea masala, pilau masala kutoka Heaka. Bidhaa nzuri kabisa. Heaka ni nini? Ni health at affordable cost for all. Kwa nini tunasema health at affordable cost for all? Tunaamini afya bora inaanzia katika ulaji sahihi wa chakula. Na vipo vingi Mungu ametujalia katika rasilimali zinaitwa miti, mizizi, matunda na maua, upande wa viungo vinavyokuwa vina mchanganyo ambao unatuletea afya nzuri katika matumizi yake. Na tunavitumia katika mazingira ambayo tunafurahia mfumo wetu wa maisha wa kila siku, upande wa chakula cha asubuhi, chakula cha mchana, pengine na chakula cha usiku. Ndio maana tunazo seti tunaita breakfast. Asubuhi waweza kupata unga mzuri wa uji, tuna Heaka Super Lishe ambao umechanganywa kwa mchanganyo mzuri unaozingatia protini, wanga na vitamin. Katika hilo tunapunguza matatizo ya malnutrition, utapiamlo. Kwa ajili ya upande wa chai tunavyo viungo kuliko tu tunywe majani tu kwamba bwana nimezoea tu aina moja la jani, mfano mchaichai ambayo sio mbaya, lakini tumekuletea mchanganyiko ambao una viungo vyote muhimu vitakufanya mwili wako kuwa vizuri, kuchangamka, kujisikia kuamka, lakini pia kuondoa sumu taka. Tuna tea masala ambayo imewekwa viungo vyote muhimu kwa ajili ya chai. Waweza kunywa asubuhi, waweza kunywa jioni, waweza kunywa mchana. Kunywa hiki kiungo cha moto kwa ajili ya faida ya afya yako. Lakini tuna viungo vya chakula, tunao mchuzi mix amazing, umebalansiwa vizuri kukuletea ladha nzuri ya chakula, lakini faida kiafya. Mchuzi huu utakupa wewe madini yako muhimu mwilini. Mle ndani tumekuya watu, binzari nyembamba, binzari tamu, binzari manjano, tumeweka pilipili manga kwa kiasi. Una ladha nzuri na haukereketi. Utakula chakula leo, utakula na kesho, na baadaye utajisikia hamu ya kula. Jamani, hata neno la Mungu linasema cha zaidi kwa wanadamu ni nini zaidi ya kula na kufurahi? Chakula kina kitu cha muhimu sana, na tukila vizuri tunaboresha afya zetu. Lakini tunacho cha viungo vya pilau. Pilau ni mojawapo ya ulaji wa wali kuliko tu tule ule wali mweupe. Kwanza tunaambia kula kila siku wali mweupe unaleta madhara kwa sababu hauna fiber. Tumia viungo, viungo vinakupa nyuzi nyuzi. Kwa hiyo kuliko kila siku tule wali mweupe na mchele tunaulima, ni vizuri tule wali. Basi tule katika mfumo wa pilau. Tunalo pilau zuri kutoka Heaka. Tuna viungo vya kuchomea nyama, kuku, samaki. Hivi viungo na vina maelekezo jinsi ya kutumia. Utatumia kwa ajili ya kupaka kitoweo chako kikiwa kibichi. Baada ya hapo utasubiri dakika 30 au zaidi, kisha unaweza ukachoma au kakaanga. Ladha nzuri, inalainisha kitoweo chako, lakini zaidi sana inaua bakteria wanaoleta madhara kwa binadamu kutoka kwa kitoweo. Jamani, karibuni, karibuni wateja wote. Tunapatikana katika website www.heaka.co.tz. Tunapatikana Instagram kwa Heaka Spices. Karibuni pia Facebook kwa jina la Heaka Spices. Karibu tuwahudumie. Tupo Tanzania kwa sehemu kubwa na tutaendelea vizuri mkitusupport. Asanteni kwa wote ambao mnaendelea kutuunga mkono.
Rasilimali za kuzalisha bidhaa hizi zote ni za Tanzania au kuna nyingine tunaagiza kutoka nje?
Kwa sehemu kubwa zinatoka Tanzania, lakini zipo ambazo tunaagiza nje ya nchi.
Nataka kujua siri pia, wewe una nini unakitumia zaidi hapa, maana anayetazama atasema neno.
Karibuni sana. Mimi natumia sana Heaka Tea Masala, natumia sana binzari manjano kwa ajili ya afya ya ngozi yangu, lakini pia kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini. Natumia viungo vya nyama choma, napenda kula nyama kavu, na pia natumia uji mara moja moja.